Naam, bila shaka thenashara imefika saa za Afrika Mashariki. Swadakta kabisa, wanasema michezo ya bata kuku haiwezi, na kila nyani ana starehe zake. Starehe ni nyingi, kuna wale ambao hustarehe kwa kuvuta bangi, wengine kunywa pombe, wengine kuvuta sigara. Lakini hizi starehe pia zimekuwa na mambo mengi. Wengine wanasema starehe ni za wanaume, si za wanawake, ndo kitamaduni. Lakini itakuwaje? Washiriki wangu wapo tayari, sijui niwaulize hili swali, mwaonaje mwanamke anapokunywa pombe? Wengi wanasema ni ishara kwamba yeye hafai kuolewa, kimombo si wife material. Mwasemaje? Wanawake wanywe pombe ama wasinywe? Ati wafanye nini? Nasikia tayari hapa kauli zimegawanyika, ni kauli mseto mtazamaji, za washiriki wangu ambao wamefika kuweza kushiriki kwenye mada yetu siku ya leo, ulevi na wanawake kwenye kimasomaso. Makinika, kuna mengi kabisa ambayo tumekuandalia kutoka sasa thenashara hadi saa 1. Mimi naitwa Lofty Matambo. Kwanza kabisa tupate vidokezo.
Every Sunday sasa, wakati wote tunaenda, nikawachana na soda, tukaendelea kukunywa moja moja tu. Tulifika wakati tunakunywa sana, hata yeye tunakunywa zaidi, tukaanza magomvi.
Terezia Mukami akiri kuivuruga ndoa yake mwenyewe na kukosa thamani kama mke, kisa ni ulevi wa pombe.
Siku hiyo mama akikunywa pombe likuwa mbaya, ni kama sambi.
Ni kama dhambi. Kwenye mada kuu leo twajadili swala la ulevi kwa wanawake. Je, ulevi unawatoa hadhi ya kuwa wake wa ndoa? Naam, bila shaka hayo ndio mambo ambayo tutakuwa nayo siku ya leo. Naona kabla ya kupata kisa chetu tuweze kuwatambua wageni ambao wako studioni kuweza kubabadua hoja na mada hii ambayo ina mnato kwa kiasi fulani, haswa wakati huu wa sherehe ambapo kila mtu atataka kujiachilia kwa njia moja au nyingine. Mbali nami kule kabisa, huyu ni mchangiaji matata kabisa ambaye umri wake na wangu umepishana labda na miaka miwili tu, Mary Chelimo, ukipenda mwite Gogo. Namna gani?
Mzuri sana, asante.
Karibu sana. Alafu karibu naye ni Kadzo Ndunde ambaye ni mshauri haswa maswala ya ndoa na familia. Karibu Kadzo.
Shukran.
Alafu karibu naye ni Mini Mukami, karibu sana.
Asante.
Huyu ni mshauri wetu ambaye atakuwa anatushauri zaidi kuhusiana na uraibu tegemezi. Amekuwa akifanya kazi kwa muda mrefu sana. Alafu karibu nami hapa ni Terry Wachira, ukipenda mwite Madam Terry, ambaye ndiye mwenye kisa siku ya leo. Amekuwa mraibu tegemezi wa pombe na madhara anayajua yeye mwenyewe. Karibu nami, makofi tena pale ya washiriki wangu ambao wamefika siku ya leo kutoka pembe mbalimbali za jiji hili la Nairobi. Mtazamaji, tupate kisa. Mary Terry Wachira kunradhi, mwenye umri wa miaka 63 amekuwa mlevi tegemezi kwa muda mrefu sana, na katika ndoa yake ambayo ilikaa kwa kipindi cha kama miaka 7 hivi, waliingia kwenye ulevi yeye na bwanake. Amejionea mengi, haswa kuvunjika kwa ndoa na kuacha watoto 4 mbali na bwanake sababu ya ulevi. Yeye kama mwanamke anajutia ulevi kuharibu ndoa yake. Ndio maana leo tunaangazia kisa chake kuona iwapo ulevi na wanawake vinaendana hivi ama vinafaa kukaa mbali sawa na maji na mafuta. Tupate kisa chake.
Jina yangu ni Madam Terry Wachira na mimi ni mshauri wa drugs na alcohol ama pombe na dawa za kulevya, na mimi ni mama wa watoto 4. Nilikuwa nimeoleka na wakati huo tulianza tu family kawaida, na kuna wakati tulianza kupeleka watoto nje, kama Jumapili tunaenda kanisa na mzee alikuwa anakunywa, na mimi one time nikafikiria niweke pombe kidogo kwa soda yangu, na every Sunday sasa wakati wote tunaenda, nikawachana na soda, tukaendelea kukunywa moja moja tu. Tulifika wakati tunakunywa sana, hata yeye tunakunywa zaidi, tukaanza magomvi, tukapigana sana, lakini ni muda kwa muda, miaka na miaka na miaka, nikaona kama mimi ananionea, ndio nilihama, na nilikuwa bado nafanya kazi, na wakati huo tulikuwa tumeendelea hata kwa maisha, na tulikuwa tumenunua nyumba na gari, kila mtu alikuwa na yake, na watoto walikuwa shule mzuri. Wakati ule nilitoka kwa nyumba nikahama, sikuambia mtu, na wakati huo sasa drinking yangu ikaenda juu, kwa sababu jioni unajua sikuwa na kazi ya watoto, lakini kazi iliendelea mpaka company ikafunga, na ndio sasa walitupatia pesa nyingi sana. Hiyo sasa ndio ingenimaliza.
Na wakati huo sasa nikakunywa mpaka nikauza gari kwa sababu sikutafuta kazi, na wakati huo sikufikiria nitafute kazi. Nilikuwa naona hii pesa ni mingi sana, haitaisha. Nikashindwa na kulipa nyumba, nikatoka kwa hiyo nyumba, hiyo nilikuwa two bedroom, nikaenda kwa two rooms. Nikatoka kwa two rooms nikaenda single room. Na wakati huo katikati ya before I go to the single room, ndio mtoto wangu alichukuliwa na my sister because alikuwa mkubwa na sikuwa nampeleka shule. My sister alikuwa Karatina, akamchukua na bwana yake wakamlea, wakamuadopt. That time my brother alikuwa Mombasa. Kumbe pia yeye alianza kukunywa, akawachana na bibi, akawacha huko bibi na watoto wawili, akakuja Nairobi. Nilijua wakati nilienda kwa my big brother, yule alitusomesha, tunakutana saa ingine kuombaomba huko na kumwambia mastori na uongo ili atusaidie. Na saa hiyo tulikuwa kama mama shokora na baba shokora, tulikuwa kama shokora kabisa, chafu, tumekonda. Mtu ambaye anakunywa hakuli, na priority ina change. Hata saa ile anatupatia pesa pia tunaenda tunawachana hapo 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 chini na my brother huyu mwingine wa kukunywa anaenda zake na tunawachana. My brother one day akaenda kwa my sister in law akamwambia, sitakusumbua tena. Leo ni mwisho, ni siku ya mwisho kukusumbua. Akafikiri amepata kazi kibarua industrial area. My brother akaenda akalipa rent na akanunua dawa ya panya na kamba. If this one doesn't work, this one will work. Na akaandika suicide note, amechoka na kuishi na hataki kuzikwa kwetu Othaya, na akakunywa hiyo rat poison. Nafikiri at some time in the night hakukufa kwa sababu alikuwa amefura sana, ndio alichukua kamba akajinyonga. Tukamzika sasa nini Lang'ata as per his wish. Tukiwa hapo ndio catechist wa Holy Family ndio alisema akipoint coffin, akasema ukiona kesi kama hii mwingine anaweza fuata, mwingine kwa hii family anaweza fuata. Ndio sasa ilishika my sister in law. Sasa kumaliza sasa maombi, akaniambia twende nyumbani, na tena my sister definitely alikuwa hapo, tukaenda kwake Westlands. Ndio the following day morning akaniambia anataka kunipeleka rehab. Nikamuuliza rehab ni nini? That was January 2006. Sikujua rehab ni nini wakati huo, na akanipeleka rehab. By this time my husband alikuwa ameoa, lakini hakuleta bibi mahali watoto wako. Kwa hiyo nyumba tulikuwa tumenunua, na ndio nilipata nafasi ya kukuja hapa. It was not easy, lazima tungefanya casing na tulifanya casing sana, na tena eventually hata my father in law akasupport mimi nirudi, na ndio hata nikaendelea kukaa na watoto wangu. Ni my sister in law huyu, sister yake akanipelekea akanionyesha kibarua ingine, nilikuwa naenda Karen three times a week. Ilinisaidia sana, nilikuwa naenda Monday, Wednesday na Friday, na tena hata kupata kitu kidogo ya kutengeneza nywele. So in between this time nilikuwa napigia huyu director, ndio walifungua rehab mahali. Sasa akaniita ati wanifanye in-house training and then later on they can promote me to a counselor, and that is how mimi sasa nilipata hiyo nafasi ya kuwa counselor. Watu nje hawajui addiction ni ugonjwa ambayo inaua. Hawajui addiction yote maybe ikiwa drugs ama alcohol, dawa za kulevya ama pombe, hawajui ina affect brain, bongo inaharibiwa. Hata mi saa hii najikuta saa ingine supermarket naangalia mapombe hapo, unajua imepangwa. I have to really to walk away very fast because you see I am in recovery. If I take only one drink, not two, only one, nitarudi worse than nilikuwa. Na mimi nataka kuambia watu msi give up, don't give up. Because uki give up on your husband or your daughter, sasa huyu ataenda because ataenda akisink. Tunasema hiyo ni shimo. Kwa hivyo mnaweza kunipata kwa hii namba ili sasa unipigie simu tuongee na uniambie kwa nini story ya huyu mtu so that sasa tusaidiane.
Hicho ndo kisa chake ambacho tumekipata cha Madam Terry, na shukran sana kwa kuweza kushiriki nasi. Kabla kuja kwako, pengine tuanze na Gogo.
Asante sana.
Bi Mary, hebu tuambie wewe ushawahi kuonja pombe katika maisha yako?
Hapana,
Kwa nini?
niliona hiyo ulevi haifai kwa mimi mama na iko na watoto, ngaona watoto yangu atasambaratika.
Ehe. Atasambaratika. Naam, katika kisa chake Madam Terry, unaonaje baada ya kunywa pombe bwanake ndo alimuonyesha pombe ilivyo, wakaionja wakiwa pamoja tena baadaye tumeona katika hadithi yake pale kwamba walikuja baadaye wakaachana sababu ya ule ulevi na mengi akafanyika. Wasemaje kisa chake?
Hiyo kisa ni mbaya, maana Najua mume ni kichwa ya nyumba. Sasa hiyo baba ndio alifanya makosa, tuseme agawane ujinga hiyo pamoja, maana hii mama yeye hakuona huyo bwana yangu na mimi iko na watoto, nikinywa hii pombe ndalea watoto namna gani?
Wagawanye ujinga huo pamoja.
Sasa yeye hakujibusa, na mi nauliza yeye alilazimisha yeye kukunywa?
Alikulazimisha
Alilazimisha
Asante. Hapana, tulikuwa tunaenda nini inaitwa nini outing?
outing, kuburudika.
Outing Sunday kuburudika. Sunday tukitoka kanisa tulikuwa tunapitia mahali tutunulie watoto lunch. Na hiyo mahali ilikuwa mzuri, ni hotel kama hii tu. Alafu wakikunywa chips na unajua ile kuswing ni nini?
Watoto ile kwenye bembea ile.
Ili hiyo.
kubembea?
Wakibembea na nyinyi nanyi mnabembea kivyenu.
Oh, mzee ndiye alikuwa anakunywa Tusker Export. Wakati huo kulikuwa Tusker Export. Tusker ile kubwa kulikuwa nusu ya hiyo. Na yeye ndiye alikuwa anakunywa. Sasa every Sunday, kila Sunday tunaenda nje. Tunapeleka watoto, alafu wanaburudika, tunaburudika pia. Pia mimi wakati moja, wakati sasa mzee anaitisha tu bili, si ati alikuwa mlevi. Anakaa tu nazo hivi, lakini wakati moja nikamwangalia hivi nikaona kama anajienjoy sana. Unajua sasa kuna ile kafuraha kanaletwa na pombe, kucheka cheka, kufurahi furahi. Mimi nikaona hii pombe kuna kitu inamuongezea. Nikaweka kidogo kwa glasi yangu. Sasa kuanzia hapo nikaona kuna kitu pombe inaniweka kafuraha. Hiyo kafuraha ndio nilikuwa natafuta. So tukiendelea kila siku mimi kila Sunday naweka tu kidogo. Si ati nilikuwa natamani ati tulewe, hapana.
Kwa hivyo hakulazimishwa, ilikuwa katika hali ya kuonja tu.
Hapana, sikulazimishwa. Ilikuwa kuburudika.
Ulionja
Nilioja, unajua nilikuwa naoja sasa kila Sunday sasa. Kuzoea sasa nikawachana na soda. Unajua nilikuwa naweka nini kuchanganya.
kuchanganya na soda.
Kuanzia hapo kama miezi kadhaa hivi nikawachana na hiyo masoda, nikaona sasa ni bilibili kama kawaida. Unaona sasa? Anaagiza bili na yangu bili.
Na Madam Terry, shikilia hapo hapo, tutakuwa tunakuja kuangazia zaidi ulivyozama kwenye uraibu na madhara yake. Lakini nafikiri Gogo umepata kwamba hakulazimishwa. Kwa hivyo shikilia hapo, utakuja kwako. Kadzo, hisia zako kwenye kisa chake Madam Terry.
Naam. Kwanza kabisa najua kila binadamu ana kichaa chake, na kila chozi si ati kwamba kumefiliwa. Hata unaweza kuwa una furaha tena ukalia. Sasa kisa cha huyu mama sijasema kilimtukia watu wengi sana, kimewatukia, lakini sikubaliani na mwanamke, haswa mwanamke kama mimi awe mlevi, kama vile mlivyosema walewe, makosa makubwa sana. Afadhali mumeo alewe atapike uzoe. Afadhali ashindwe kupeleka gari ukae wewe katika usukani upeleke gari mwende nyumbani. Sasa achanganyikiwe yeye, achanganyikiwe mume, wale watoto watabaki wa bouncing council. Ha? Twafanya vitu ambavyo twaviona vina raha, lakini baadaye vina majuto. Usiigize kwa kupata ufahari, angalia kesho itakuletea heshima ama aibu. Sasa kisa cha huyu si kizuri, manake baada ya haya yote yalikuwa ni maudhi na masikitiko. Yale aliyokuwa nayo yote yakapotea, ikabakia sasa kama hayawani katikati ya barabara, ikampotezea hekima na ile hadhi yake pia. Na haya najua mimi si maadili ya mamako aliyokufunza. Ulifunzwa tu na mumeo mbili mbili katika, na mumeo hakukulazimisha, ni wewe mwenyewe tu ulimwona mume wangu achekacheka kahozo, na mimi wacha na mimi nichekecheke.
Haya, Kadzo, shikilia hapo hapo. Labda tuje kwa mshauri wetu Mine. Najua unakijua kisa chake, lakini mara ya kwanza alivyokuletea kisa hiki ulipata hisia gani, tukitegemea na kuweza kuzingatia zaidi kwamba hapa umeletewa kisa cha mama mlevi, mlevi tegemezi?
Kitu ya kwanza kuangalia ni ya kwamba mimi kama mshauri nimesoma mambo ya addiction ni ugonjwa ama ile mtu kama vile Terry anatuambia, mtu anaanza tu kama mchezo. Hakuna mtu anakunywa pombe ndiye aende imwadhiri kiwango ya kwamba aingie katika pahali ya rehabilitation. Mtu anaanza tu kidogo kidogo, kama vile sasa tuko ni masiku ya Christmas, watu wanaanza kujienjoy, lakini hii ni ugonjwa ambayo ina attack brain. Kwa vile Terry ametuambia ni kumaanisha ya kwamba ile kusikia hiyo furaha Ni kuna vile brain yake ilitoa vitu kwa brain, tunaitanga dopamines. Anaanza kusikia ako amefurahi. Wakati pombe imetoka kwa mwili, unasikia sasa unashuka. Nayo ile brain inatamani ile furaha ya pombe. Sasa wakati wote anasema anaangalia Sunday kukumbuka itafika lini, kwa sababu kuna kastarehe kengine pombe
Itafika lini?
Kafuraha.
inapea mtu kuliko chakula ingine yoyote. Na iko na hiyo memory, kama tunajuanga mambo ya memory, hiyo memory inawekwa kwa brain. Kisha akiona hata glass inakaa ya pombe, brain inatoa ile hisia. Anaanza, hata kuna mtu anaanza, ukimwambia mambo ya pombe, anaanza kuoja, kumeza kama, kwa sababu brain isha
Mate. Isha.
Tayari mate na nyute zinamtoka,
Zoea.
exactly, kwa sababu yes, anatamani exactly.
anatamani pombe ingekuwa pale.
So hiyo ndio nasema sasa, kama mshauri tumesomea katika udani ya ile pombe inaharibu brain, lakini ni kidogo kidogo kidogo.
Naam.
Inaweza take kutoka miaka 2-3 hivi mpaka sasa mtu brain iwe sasa haiwezi ikafanya kazi bila pombe.
Naam. Shikilia hapo hapo. Ningependa tulete hoja moja na utaianza kwako mshauri tu, manake tunajaribu kuangalia, tujua athari zipo za pombe kwa wanawake na wanaume, lakini kwa mabano tumeona sana mitandaoni watu wakiwakashifu wanawake wanaolewa. Je, athari za mwanamke kulewa ni mbaya zaidi kuliko za mwanaume?
Kitu ya kwanza, kama vile Terry amesema, kila mwanamke anaanzishwa pombe na mwanaume
Wanawake wote?
mostly.
Ehe.
Sana sana inaweza kuwa walikuwa pahali kwa party, na kuna wanaume hapo anampatia kidogo, anaoja. Sana sana tukiangalia katika wakati huu pombe imekuwa mingi sana katika boma, kila sherehe, hata wale ambaye tunasema kwetu hatutumiangi pombe, tumeokoka, sisi ni watu wa kanisa.
Tumeokoka. Kuna wawili wataleta crate.
Kuna hata si crate. Sasa ile pombe imekuwa packed na njia mingi sana.
Pasho.
Kuna watu watachukua Del Monte, wanaweka nusu pombe.
Kawaida. Nusu tot.
Sasa nyinyi mtaona tu watu wanakunywa Del Monte, kumbe pale ndani iko makali, kwa sababu na hiyo starehe na wanavutiwa, kwa sababu akikunywa anaanza kuchekacheka
Del Monte. Na hapo ndo wanawake wanavutiwa sasa.
Bas.
na ile sasa, hata kama wale watu wanaenda college, kwa sababu mimi naendaga hata kwa
Na wanaume wanapenda wanawake wakichekacheka.
exactly, hata kaki kuona mwanamke ni dal na
Amenuna.
ile pombe inakupatia starehe ingine. Hata kama huko mtu wa kuongea, unaanza kuongea ukisalimiana high five, na sasa unaanza kusikia mwili
Inachangamka, inasisimka.
inashamgamka, inasusimuka. Kwa hivyo na hii sasa tukiangalia katika nchi yetu ni starehe, sherehe fupi sana, chache sana ambayo hazina pombe, kwa sababu hata sasa watu wamejua kuzipackage.
Aha.
Wengine wanafikiri ati umekunywa ile maji ya dasani na uko starehe kama sasa tunaenda msimu wa Krismasi, watu wanachoma nyama pale, ako na desani tu, kila mtu anaona wanakunywa tu maji ya kawaida.
Maji.
Eh?
Kumbe ndani kuna kitu.
Ndani kuna kitu.
Kwa hivyo unapowashauri watu, mshauri wetu, wake na waume, unavyowashauri wanawake ni tofauti na wanaume, ukipima na kuweka yale madhara kwenye ratili.
Okay, kushauri sometimes nakuanga pamoja, lakini wanawake wale ambao wameathirika na pombe wanakuwaga na shida sana kuliko wanaume. Kwa sababu kitu ya kwanza, mwanamke kukunywa pombe kama vile tumesikia Gogo anasema, katika Afrika, katika utamaduni wetu, pombe haikuruhusiwa wanawake, na hiyo fikra bado iko na watu mpaka sasa.
Mpaka sasa.
Kwa hivyo sana sana wanawake wanakunywa wakijifisha. Wale wanakuwa addicted sana sana wanakunywa kwa maboma zao, kwa sababu hata ukienda kwa bar kuitisha pombe mwanamke inakuwaga si kitu ya kawaida.
Kawaida.
Labda mwanaume aitishe ajaze meza.
Tena wale watu wanatengeneza pombe wanajua wanawake wanapenda kitu ambayo ni sweet, hawataki kitu karikari. Kwa hivyo wameanza kupack pombe ni kama matunda, kuna inaitwa cider,
Maji tamu yale
Na wine.
marita, na inapewa majina ya kuvutia.
kuvutia.
Ha? Hakuna pombe wanawake ina target wanawake iko na jina baya. Kuna zingine wataita Reds. Sasa unaona Reds, unaona
Kingfisher.
Cider.
Kingfisher, inapewa majina ya kuattract wasichana. Kwa hivyo hata ukichukua hiyo kamkebe huna haya, Kwa sababu inakaa imelebeshwa, iko na ni tamu. Lakini ukiangalia alcohol content, kitu kama wine, alcohol content yake afadhali ukunywe Tusker kuliko wine. Na unajua sasa ishakuwa imekubalika.
Mtu akisema mimi huchukua tu wine glass moja, anafikiria tu ni hali ambayo watu wataikubali.
Exactly. Tena wanawake washakuwa digital. Sasa kusema wewe hutumiangi pombe unakaa ni kama uko nyuma.
Uko nyuma. Naam, wacha tumlete Gogo kwa mara nyingine. Ametaja hoja nzuri sana mshauri wetu kwamba kitambo na kitamaduni, mila yetu kama Afrika, pombe kwa wanawake Unasemaje, mambo yamebadilika Gogo wakati huu? Je, mke ambaye anakunywa pombe asichumbiwe, asiolewe na amekamilika kabisa?
Mi nataka kuchanga hivi, kusema hivi, hata wakati ile, hata wakati yetu, si ati hakukuwa na pombe, alikuwa pombe, lakini hata siku hizi iko picha mingi sana exam ya kuangalia, unaona mtu ile natumia pombe bila matendo yake, bila nafanya. Kama mama anasahau watoto yake, apikii chakula na amewachiwa pesa ya chakula. Pombe alikuwa kutoka zamani na wamama alikuwako na mababa. Kwa hivyo pombe si ati pombe ni kitu kizuri, na hawezi kusema naweza changanya pombe akuwe lata mzuri. Unaona hii umuri yangu angevaa kukunywa pombe, lakini mimi niliona pombe nikaona picha mingi mpaka hata watoto hata wasichana nikaona hii hapana.
Aha. Kwa nini? Nikuulize Gogo, kwa hivyo mwanamke ambaye ako kwenye baa anywa pombe, kama mimi sitamfuata nimtongoze, nimwambie nataka kumuoa, ataolewa na nani? Kama unasema wanawake wanaokunywa pombe haistahili, nani atawaoa?
Sasa naona hata watoto wetu hataolewa, maana hii kijana ni mlevi, msichana ni mlevi. Sasa atatoka wapi?
Na si mlevi na mlevi waoane basi, mlevi na mlevi waoane.
Hana akili. Sasa akili yao yote, akili yao iko kwa pombe. Hata hana kutamani hata tukue na nyumba au tukue nini, bora tupate pombe.
Wote wawili.
Hii baba anaenda anarokota makaratasi huko, maplastic anauza. Mimi naenda nafuafua nguo huko, tunakutana na kunywa pombe. Na hiyo ndio ile ugonjwa kabisa ni mama msichana.
Mama.
Msichana ndio iko, si ati kulaumu.
Kwa hivyo baba aendelee kunywa, baba akunywe.
Maana mi nakunywa, najua kama baba peke yake mi tasaidia, tachangia. Najua mi naenda, ameanguka ametabika, nakuja namsafisha nalete kwa nyumba. Subuhi hiyo pombe kama nakatika nasungumizia, najua baba watoto yangu tutawacha hii watoto, wacha kukunywa sana, kunywa tu kadogo au ununue ukuje ukunywe. Ndio mimi nakuwa kinga. Sasa kama sisi nakunywa sisi yote, hata watoto.
Naam, shikilia hapo hapo kabla kuja kwa Kadzo, labda tupate wawili watatu hapo wachangiaji wetu wamemshabikia sana huyu Gogo kwa kauli zake hatari. Naam, tunauliza je, ulevi kwa mwanamke ni ishara kwamba yeye hafai kuolewa? Wazungu wanasema si wife material. Tunachangia kwenye mitandao ya kijamii kwenye Twitter @KTNnews, @LoftyMatambo, tumia alama ya reli ya leo mashinani. Kabla kuingia kwenye mitandao, wako hapa, sijui ni wangapi hapo wako kwenye ndoa hapa, hebu tuone kwa ishara za mikono. Wale wawili watatu mnaficha lakini najua. Haya, mwanamke mlevi asiolewe, nani? Kauli ya kwanza.
Yeah, naitwa Helen Wafula. Mimi ninaunga shosho mkono. Mwanamke hafai kukunywa pombe kwa sababu yeye ndiye anafaa kukuwa support kwa ule mwanaume, ndio at least maisha yao ichange. Yeah.
Naam, akiwa ni mlevi tayari tumwache, tusimchumbie.
Na wawe mfano. Wachana na yeye basi. Yeah, kwa sababu ni lazima nyinyi ndio mta create future kwa hao watoto wenye mko na wao. So mama akilewa, baba alewe, pia watoto wako na chance ya kulewa pia.
Naam, nimepata kauli hapa nikianza kipindi watu wakisema wanawake walewe.
Yep.
Wako wapi wale? Nataka kuzungumza nao sasa, Tuanze. Kumbe wapo. Wanawake walewe.
Naitwa Ambita Jeremy, na kila mwanadamu ameumbwa na taste Ya sense ya taste.
Ehe.
Hata mwanamke ako na hiyo taste yake, ako na hiyo sense ya taste. So akikunywa imaanisha kwamba ati hufai kumfuata, hufai kumtongoza. Yeye ni binadamu tu kama mwanaume mwingine. Na wakati ni kuwa tu na ile self control tu peke yake tu. Hauwezi ukasema ati nitaacha huyu mwanamke sababu ni mlevi.
Wakati wewe hulewi na yeye analewa, unaweza kumuoa au unampeleka nje akaleo unamleta nyumbani. Wewe mwenyewe uko soba kama wanavyosema.
Mimi sina shida na hiyo.
Una shida na hiyo. Makofi kwake. Makofi. Ehe, ehe. Naam. Nani binti hapo? Ehe.
Okay, naitwa Evelyn. Mi ninasema jukumu ya nyumbani ama ya familia ni ya watu wote wawili, mke na mume. Na wakati mke ameamua kulewa ni sawa, hakuna ubaya yote kwa sababu
Wewe unalewa, unakunywa, unaonja?
ndio
Unaonja. Uko na mchumba ama bwana?
mchumba. Siku hizi hakuna wanaume, ni wachumba tu, maanake tutakutana huko nje, kila kitu itaisha.
Ni aha. Santa sana. Na maliza hoja yako. Ehe.
Sasa mi ninasema jukumu ni ya kila mtu, na unapolewa haimaanishi hauna maadili. Sisi wote tuko na maadili. Unapoenda kununua hiyo pombe, unajua ni nini unatafuta. So utakapoketi chini ununue na unywe, pia unatafuta chenye wengine wanatafuta. Nini? Alcohol is good for your stomach. Kidogo.
Asante. Haya. Tupate mwingine pale nyuma ha.
Okay, mi naitwa Fidel.
Fidel.
Oh, nasema mwanamke ambaye analewa, yeye pia ana haki ya kuolewa. Wasanii wanasema mapenzi ni hisia. Kama hisia zako zimekurusha kwake, utafanya nini? Utamuoa. Unaweza oa mke mwenye yule ni mlevi, ukampeleka rehab akachange. So ukimwacha hapa ati ni mlevi, nani atamuoa? They'll end up taking your son or your daughter to be a, taking your son akuwe sugar tomboy wake akuwe sugar mama. Usipomwoa bana, chukua huyo demu, mjenge, mpeleke rehab,
Ben 10, wamaanisha Ben 10 eh?
si ndio?
Ehe.
Asante.
Mmoja amenyosha sana mkono, acha tumalize na yeye. Ehe.
Naitwa Eunice.
Eunice kutoka wapi?
Kutoka Pangani.
Aha.
Mwanamke kulewa ni hatia.
Ni hatia haswa.
Ya, ni hatia kwa sababu wakati unapolewa mara mingi huwa hujielewi, unakujaga kuona matokeo after umeamka asubuhi ama after pombe imeisha kwa kichwa na unakuja unaanza kuona. And wewe ukilewa hakuna mtu atashughulikia watoto wako, kwa sababu vile binti mwenzangu hapa amesema, siku hizi hakuna wanaume wa kuoa watu kwa sababu wote pia ni walevi.
Aha. Ah.
Sasa mkilewa nyote hakuna mtu atashughulikia watoto wako, na wewe usipowashughulikia mwenyewe hawana mtu wa kufuata, hawana role model kwa maisha yao.
Aha.
So watafikiria pia kulewa ni vizuri, of which si vizuri, kwa sababu pia ni mbaya kwa nini yako. Mwenzangu hapa amesema unaweza badilisha mtu mpeleke rehab. Hauwezi badilisha mtu kama hayuko tayari kubadilika mwenyewe. Kwa hivyo hiyo si solution.
Kwa hivyo pombe kwa mwanamke kinaweza kuwa kigezo cha kuangalia wa kuoleka ni upi, ambaye hafai kuoleka ni upi.
Hapo hapana. Kama unampenda mtu na analewa, mpende tu vile yako, utapambana tu na hali yako.
Mpenda kitamu cha roho hata nyama mbichi huwa inaliwa. Na mtazamaji, asante sana. Tuchukue pumziko fupi kidogo, tutarejea. Mdahalo utakuwa unashika zaidi katika awamu ya pili, tupate hisia na kujibu mengi ambayo yamezungumzwa na hawa washiriki. Mwanamke anywe pombe ama asinywe, ni kigezo cha yeye aolewe aachwe nyumbani ama namna gani? Usiende mbali, ni Kimasomaso.
This is KTN News.